Oh yes. Bwana, kama kawa kama dawa, show ni kali, show ni nene, mziki ni mkubwa sana, TV imewaka mwanu, si ndio? Unaitazama show la kibabe hii hapa The Code kabisa, dakika 5 maalum kabisa ambazo zinakufanya wewe kuwa na sisi afu kuenjoy, kuburudika na kuelimika, si ndio? Na chapter 5 maalum kabisa. Mimi naitwa Baisa Nyamtinge Boy, Mumo Master Talented Killer, mheshimiwa mbunge hapa. Wewe usijali haya mazingira yetu, haya ndo maisha yetu sisi. Juma Nature alikuwa anasema wazee wa mapokopoko maunjali, si ndio? Ajibu amempaga jina mzee wa mapokopoko, mzee wa mavitu vitu, si ndio? Mzee wa makolokocho. Sasa haya ndo makolokocho yenyewe ambayo tumekaa tumechill kabisa Uswahilini. Mimi nishajipata bwana, mchana nimeuona, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi nilivyobaki kukupa taarifa nzuri kabisa. Yes bwana, The Code chapter 5 maalum ambazo nakuletea mimi mwenyewe Baisa Mtinge Boy, mheshimiwa mbunge, Baicha Micho, Baita Miso, Baicha Baita Baisa Micho, si ndio? Familia yangu ni kubwa sana, inaitwa Lu Micho na wengine wote ambao wanaendelea kutazama The Code chapter 5 maalum. So kama unavyojua bwana, chapter ya kwanza siku zote inafunguliwa na hapa hapa Bongo Land, si ndio? 255 inamaanisha Tanzania, si ndio? Yes bwana, pongezi kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia pongezi kwa makamu mkuu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philipo Isdor Mpango, lakini pia pongezi kwa makamu wetu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philipo Isdor Mpango, ameupiga mwingi sana pale Arusha jamani, aisee ni hatari, si ndio? Lakini pongezi kwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kasimu Majaliwa Kasimu, lakini pongezi kubwa zimwendee mkuu mkoa wa Dar es Salaam, anamzungumzia kaka yangu Anko Albert Chalamila, mwenyewe anamuitaga Abubakari bwana. Lakini pongezi kwa viongozi wa dini, hapa namzungumzia Sheikh Waridi, lakini namzungumzia Mwamposa na wengine wote ambao wanaendelea kuliombea hili taifa. Mambo yanakuwa yako fresh, mambo yanakuwa yako poa kabisa, si ndio? So moja kwa moja bila kupoteza time, chapter ya kwanza bwana inafunguliwa na mkali wa Singeli. Hapa namzungumzia Balaa MC. Wengi tunafahamu Balaa MC. Nakuja we mchumba, mbona utokei mamilo? Yes, miongoni mwa vichwa hatari sana kwa upande wa Singeli, lakini pia miongoni mwa watu hatari sana kwa upande wa stage. Anapolikamata stage bwana, anakuwa anafanya vitu vingi sana vya hatari. Oya, ni noma sana. Anamweka Balaa MC, namweka Shelo Mwamba, lakini namweka Dulla Makabila, bila kumsahau Mchina Mweusi, lakini bila kumsahau Mima, bila kumsahau Mzee wa Bwaksi. Oya, wako wengi sana kina Dakota na wengine wote ambao wanafanya muziki wa Singeli. So moja kwa moja kabisa, Meja Power, Meja Kunta, familia kubwa bila kumsahau, si ndio? Yes, bwana Balaa MC bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye bwana ameposti kuachana na mameneja yake ambao alikuwa anafanya nao kazi. Hapa nazungumzia meneja Smolda, lakini pia na yule meneja yake ambaye anaitwa Hemedi, meneja Hemedi we, si ndio? Yes, bwana ameposti kupitia ukurasa wa Instagram akisema kabisa kwamba bwana, kuanzia sasa hivi hatofanya kazi tena na hawa watu wawili. So kama uliwatafuta kwa ajili ya biashara, kama uliwatafuta kwa ajili ya kazi yote, yeye hahusiki. So kama itakuwa imekuta adha kutapeliwa au kitu chochote ambacho yeye ameshajitoa, kuanzia sasa hivi yeye bwana afanye kazi na watu wawili. Na imekuwa kawaida kwa wasanii kuamua kubadilisha mameneja. Unajua muziki umebadilika sana. Sasa hivi msanii yeye anaamua kuajiri tu. Anaweza kaamua bwana, wewe mheshimiwa mbunge Baisa, njoo meneja hapa, uwe meneja yangu. Au director Joe, njoo bwana uwe meneja yangu. Kwa wanaamua wenyewe kufanya vile vitu ambavyo wanaweza kuvifanya, si ndio? So yeye kupitia ukurasa wake Instagram ameongea kabisa akisema kwamba kwa sasa hivi yeye afanye nao kazi. Hiyo ni chapter ya kwanza. Chapter ya pili inasimamishwa na Zuchu chu chu, si ndio? Bwana yeye Zuchu bwana amechoshwa jamani. Amechoshwa sana sana ya kutokupewa heshima yake. So na nafahamu kabisa bwana, kutokana na kauli chafu ambazo zinaongea kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia visa ambavyo watu wanamtumia aliyekuwa mpenzi wake, lakini na masuala mengine mengine, kwa vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii bwana, Zuchu amechoshwa na ameamua kuondoka hapo kwa nyumbani kwa mpenzi wake ambaye anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz. Yeye ameamua kumove on na kuondoka kabisa na kuamua kufanya maisha yake kabisa. Lakini pia ukiachilia mbali hivyo, yeye Diamond Platnumz bwana ameamua kumunfollow Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku Zuchu yeye akiendelea kumfollow Diamond Platnumz. Hatujui hapa kitu ni nini au hii movie itaishia wapi. Mchawi bando, tuendeleza kuweka bando lako la nguvu ili mambo yaende fresh. Hiyo ni chapter ya pili. Chapter tatu inasimamishwa na Shamsa Ford, miongoni mwa watu makini sana, mwanamama huko kutoka Bongo Movie ambaye anafanya kazi zake za Bongo Movie vizuri kabisa. So yeye Shamsa Ford bwana ameongea kwamba usipende kujielezea sana shida zako, si ndio? Na usipende sana kujishusha. Kuna muda inabidi ukomae na status yako ya Yako hapo hapo ulipo. Kujishusha sana katika maisha inaweza kukudharaulisha. So Shamsa Ford amesema kwamba yeye sio mtu wa kujishusha hata kama ikitokea ana shida, na kama ikitokea ana shida basi kuna watu ambao anaweza akawaface na akawafuata, basi shida zake zikaa zimeisha na mambo yanakuwa yako fresh kabisa, si ndio? Ujumbe huo umefika kwa watu wote. Hizo ni chapter 3 kutoka Bongo. Ya 4 hii hapa inasimamishwa na mkali Drake. Bwana, show love imekuwa ni kubwa sana kwa wasanii hawa wawili, Nicki Minaj lakini pia Drake. Drake ameamua kuonyesha hisia zake baada ya kupanda kwenye show ya Nicki Minaj kama kumpa surprise, lakini kumpa support msanii mwenzake ambao wote wanafanya kazi nzuri pale nchini Marekani, si ndio? So hii ni pongezi kubwa, na sisi tunatamani siku moja tumuone Alikiba akiperform, mara Diamond anatokea, tumuone Harmonize anaperform, Rayvanny anatokea, si ndio? Ili mambo yawe fresh, mambo yako poa kabisa. Kwa hiyo kupitia info chapter number 4 inayosimamishwa na mkali Drake pamoja na Nicki Minaj. Ya tano inasimamishwa na star kutoka Kenya, mchekeshaji mkubwa kabisa legend Eric Omondi. Eric Omondi bwana, yeye yuko Bongo hapa, na Bongo amekuja kufanya nini? Amekuja kwa ajili ya show kali kabisa ya msanii wa Bongo Flava anajulikana kwa jina la Gigy Money. Gigy Money bwana anatarajia kuachia show yake ya reality show ambayo itaanza kuruka katika kupitia moja ya television. So Eric Omondi ameamua kuja hapa kumpa support na mapokelewa airport akiwa na mwenyeji wake mwenyewe ambaye anajulikana kwa jina la Gigy Money. Gigi ni Gigi Gigi Gigi, si ndio? Hizo ni chapter 5 maalum ambazo nimekuletea siku ya leo. I hope kabisa utakuwa umeenjoy, umefurahia, umeburudika, umeelimika na mambo yanakuwa yako fresh kabisa. Yes, asante to director Joe Master Joe Killer, fundi kabisa ambaye anafanya mimi naonekana hapo nilipo, si ndio? Inakuwa ni unyama eh. Mimi naitwa Bison Mtingi Boy Master Selected Killer. Wanaita Bison Micho. Familia yangu kubwa Lu Micho. Kesho nao ni siku, bye bye. Niko mtaani hapa. Wazee wa mapokopoko maunjali. Nasubiri stafu.